Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya tatu ya mwaka wa 2024, kitabu cha Marko, na tunaendelea katika mfululizo wa masomo yake, na hili ni somo la 10, somo la Agosti 31 hadi Septemba 6. Mada ya somo hili la 10 inasema siku za mwisho, na hii ni Sabato mchana, Agosti 31. Mwandishi anatuelekeza tusome Marko 12 aya 41 hadi 44, Marko 13 aya kwanza hadi 32, Danieli sura ya 9 aya 24 hadi 27 na Danieli sura ya 7 aya 7 aya 25. Mwisho ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 13 hadi ya 18. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko 13:26 na 27. Neno la Mungu linasema, hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Somo la juma hili linaanza na kisa kifupi sana mwisho wa Marko 12, ambapo Yesu anatoa kauli ya kina kuhusu tendo dogo la mwanamke mjane. Sehemu kubwa ya somo la juma hili, hata hivyo, inashughulika na Marko 13, unabii wa kushangaza kuhusu hatima ya hekalu la Yerusalemu na zaidi. Sura hii pamoja na ufanani wake na Mathayo 24 na Luka 21 zinaelezea anguko la Yerusalemu na zaidi hata mwisho wa dunia. Kile Marko 13 inachoweka wazi kabisa ni kwamba unabii unaanzia wakati wa nabii Yesu hadi wakati wa mwisho, ujio wake wa pili. Mtindo huu unafuata kile kinachojulikana kama ufafanuzi wa kihistoria wa unabii wa wakati wa mwisho. Kinyume na jaribio la kuweka unabii huu katika wakati uliopita au mbali zaidi katika wakati ujao. Kama mafundisho mengi ya Yesu katika Marko, maelekezo ya Bwana ni kujibu swali au kutoelewana kwa wanafunzi wake. Maswali haya au kutoelewana vinampa Yesu fursa ya kufundisha kweli muhimu kwa maisha na uzoefu wa Kikristo. Yesu hatabiri tu wakati ujao, bali pia anawaelekeza wanafunzi wake wakati huo na sasa jinsi ya kujiandaa kwa majaribu yanayokuja. Siku ya Jumapili, sarafu mbili ndogo katika sadaka. Jumatatu, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jumanne, chukizo la uharibifu. Jumatano, dhiki kubwa. Na katika siku ya Alhamis, kuja kwa mwana wa Adamu. Hili ni somo la 10, siku za mwisho. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Usipange kuendelea kukosa kufuatilia masomo haya. Mungu akubariki sana na karibu tena.